Hii ni K-News habari.
Zoezi hili ambalo linaonyesha usambazaji wa kondomu katika kata ambazo zinaonekana hapo, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna vitendo ambavyo vimejitokeza katika maeneo yetu na hususani vitendo vya ulawiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli vitendo hivi havikubaliki katika jamii, lakini hata katika utamaduni wetu wa Kitanzania vitendo hivi havikubaliki. Kwa hiyo unaweza ukakuta watu wanauelewa tofauti tofauti. Hizi kondomu wanazitumia, lakini wanazitumia hata vitendo ambavyo havikubaliki katika jamii, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo sisi tunalaani kwa kweli vitendo hivi, na ikiwezekana udhibiti uongezeke katika kudhibiti vitendo hivi vya uhalifu. Ni vitendo ambavyo vinakiuka maadili ya Kitanzania, vinakiuka maadili yetu. Kwa kweli Mwenyekiti, tuombe sana udhibiti uongezeke.
Kwa jumla hali ya kulawitiana imezidi. Sijui kwa sababu hatupimi, inawezekana na humu ndani wamo, ila kwa sababu hakuna kumbo, lakini hali sio nzuri kwa vijijini. Sawa. Sasa kama tunavyozungumza katika haya yaliyozungumza kwamba tulaani, kwa kweli tunalaani. Nadhani wote tunalaani kitendo hiki. Tumeelekwa katika rekodi nyingine, imeonekana imetokea huku Busokelo, ngaje mambo mengine yanaendelea, lakini tunaposema tuchukue adhabu, adhabu sasa hivi zimekuwa ni rahisi, wala useme ushahidi haujapatikana, lakini mtu alitenda, mara hakupimwa, mara ikufanya nini, ila kitendo alitenda, watu wamekiona. Sasa ndio hiyo wakati mwingine naletea mambo ya kuchukua sheria mkononi ambayo hatuipendi, tufuate taratibu. Tunasoma wote Biblia, msahafu inasema hivyo. Kuna swala la Sodoma na Gomora, na wote mnafahamu ile Dead Sea. Dead Sea wote si mnaifahamu ile ni bahari iliyokufa. Ile inanuka, kwa mkipata taarifa inanuka. Na pale ndipo ilipotokea Sodoma na Gomora. Ilipogeuzwa ikaenda vile, sasa pale pananuka, maji hayatoki wala yanaingia tu lakini hayatoki. Maana yake yanaishia kwenye mifupa ya watu. Hiki ni kitendo kibaya sana. Tunamtafuta Mwenyezi Mungu kwa ubaya wakati ubaya tunao sisi. Kweli mtu unakwenda kumfanyia mtoto mdogo kitu kama hiki? Au wewe maumbile uliyopewa anafanya kazi gani? Tunaangamiza taifa letu. Wasipozaliwa watoto wa kiume tena ndio itakuwa basi tutaanza kupandikiza tena. Sasa kupandikiza wengine ndio wale wanakuwa tahira. Unamwambia nenda huku anaenda huku kwa sababu hana mila yoyote. Kwa hiyo mimi niombe waheshimiwa, niombe wataalamu wote ulio hapa ndani, kwa kweli tu kwa vitendo, si Busokelo tuanze kwa vitendo. Tukilisikia hili jambo tulichukulie hatua.
Ni kweli hali si nzuri, na sisi ndio walezi na ndio wazazi. Naomba wote kwa pamoja tuungane, si kukemea tu, tuvipinge kwa nguvu zote zote. Lakini pia naomba tutoe ushirikiano pale watuhumiwa hawa wanapofikishwa katika vyombo vya sheria, tuweze kushiriki kutoa ushahidi, kwa sababu limejitokeza tatizo. Kuna baadhi ya watuhumiwa wanakamatwa, lakini wanapofikishwa katika vyombo vya sheria tunakuwa hatutoi ushirikiano ule unaotakiwa ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, hali si nzuri kwa watoto wetu, na sisi ndio wazazi na sisi ndio walezi. Lakini pia tupate muda kuweza kuwakagua watoto wetu na kuwa nao karibu. Tunafahamu shughuli hizi za kiuchumi zimekuwa zikitushughulisha sana kiasi ya kwamba kama wazazi na walezi tumekuwa tukisahau majukumu yetu ya kimsingi katika kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa tunawalinda.
Hii ni K-News habari.